Mambo vipi mtazamaji wa J5 TV online, karibu katika kipindi hiki, na sasa tuko Mlimani City ambako ni siku kuu kabisa ya kimataifa ya wanawake duniani inayojulikana kama Superwoman. Na leo tutaenda kuzungumza na wanawake mbalimbali ambao wamehudhuria katika tukio hili kufurahia siku yao, na nitaanza na mmoja wa wanawake ambaye atajitambulisha majina yake na tutaendelea na mazungumzo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lucy Masunga.
Umeipokeaje siku ya wanawake duniani?
Kwa upande wangu mimi nimeipokea kwa furaha kwa sababu na enjoy na nakuwa inspired kwa sababu ya vitu wanavyofanya wanawake wenzangu. Pia na mimi nimefurahi pia kwa sababu ni mwanamke ambaye napambana, najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo nimefurahi na enjoy.
Unaweza ukanielezea kidogo yani maana ya siku ya wanawake duniani? Kuna wengine labda hawajahudhuria, pengine hawaijui.
Siku ya wanawake duniani ni siku ambayo tunaungana wanawake wote duniani kusherehekea siku ya wanawake, ambayo hiyo siku inaunganisha wanawake ambao wanajiamini, wanawake wanaopambana, wanaojitegemea na wale ambao wanaweza kuendesha maisha yao bila kutegemea mtu yoyote.
Pengine unaweza ukachambua labda mwanamke ni kuanzia umri gani, labda ni binti au ni msichana tu mdogo. Pengine unaweza ukasema kwamba ni umri gani labda anaweza kufika mahali hapa.
Katika siku ya wanawake kila mtu huwa ana perception zake. Kuna wengine ambao wanadetermine kwamba mwanamke ni mtu ambaye tayari ana mtoto, lakini pia kwa miaka sasa hivi wanawake wengi ambao wapo katika maisha ya kila siku, tunaongelea siku ya wanawake duniani ni mwanamke yule ambaye anapambana na kujiamini. Hata kama ndio kina mama wapo, lakini tunaungana nao kusapotiana sisi kama wasichana kuonyesha kwamba na sisi tunapambana ili tufike pale walipo wao.
Furaha yako ikoje leo?
Najisikia furaha sana, najisikia furaha sana kwa sababu nimekutana na watu mbalimbali, nimekutana na watu tofauti, marafiki zangu na rafiki yangu mwingine, na enjoy.
Hayo ndio mazungumzo ambayo umetoka kuyasikia, lakini pia naye mwingine ambaye naye atakuja kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na ameipokeaje siku ya leo.
Kwa majina naitwa Diana Pasco, ni mwanafunzi wa mipango, nasoma mwaka wa pili.
Vipi, umeipokeaje siku ya leo kama siku ya wanawake duniani?
Kiukweli nimepokea vizuri kwa furaha. Yes.
Unaweza labda pengine ukaizungumzia labda kwa kina zaidi ili kukuelewa mtu ambaye labda hajaitilia manani na kuweza kufika mahali hapa.
Kiukweli siku ya wanawake duniani kwa mimi ninavyo define ni siku ambayo wanawake wengi tunakutana pamoja, tunaweza kushare idea, kubadilishana mawazo, pia kunyanyuana.
Labda unaweza ukaniambia kuna utofauti gani labda siku ya wanawake ya mwaka jana 2021 na ya leo?
Kiukweli hakuna tofauti sana, lakini vile mnapokutana katika hii siku ya wanawake duniani, mnakutana watu tofauti tofauti, mnashare mawazo, mnashare idea tofauti, pia unakutana na watu tofauti. Watu uliokutana nao mwaka jana huwezi kukutana nao mwaka huu. Kwa hiyo utofauti unakuwepo kidogo, lakini sio sana.
Vipi, labda pengine furaha yako ikoje kwa siku?
Kwa kweli najisikia vizuri sana, maana nimekutana na watu mbalimbali, pia nimepata kupata fursa mbalimbali na nyingi zaidi.
Neno moja labda la mwisho la kuwaambia marafiki zako wote.
Kwa kweli, kiukweli nawapenda sana. Kingine cha kuambia wanawake wenzangu, tupambane, tupendane, pia tunyanyuane.
Okay, shukrani. Okay, kama kawaida tunaendelea tena na hapa niko na mama atajitambulisha majina yake na ataeleza ameipokeaje siku ya leo kama siku ya wanawake duniani.
Okay, kwa majina naitwa Veronica Mkiga. Nimeipokea hii siku ya wanawake duniani kwa furaha sana kwa sababu tumekuwa ni wanawake ambao tunafanya vizuri hata tukiangalia kwenye mambo mengi tu. Asilimia kubwa wanawake tunafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni mwaka kama sasa wa tatu nimekuwa nikisherehekea sherehe ya wanawake duniani.
Ni mwaka wa tatu unasherehekea siku ya wanawake duniani. Pengine ningeweza kujua unajishughulisha na nini?
Okay. Mimi kwa kifupi kabisa ni mfanyabiashara. Nafanya biashara zangu mimi binafsi, lakini niko partnership na kampuni ya New Life na dili nayo. Kwa hiyo mimi nafundisha mambo ya ujasiriamali.
Hongera sana.
Asante sana.
Pengine labda unaweza kaizungumzia kidogo, labda pengine hata mwingine ambaye anakutazama akaielewa vizuri siku ya leo, maana kuna wengine hawaitilii.
Okay. Mimi siku ya leo mara nyingi sana huwa naichukulia serious sana kwa sababu tunakutana na watu mbalimbali na tunatamani kushare, angalau kubadilishana mawazo kwamba Tufike mahali tuone kwamba siku ya wanawake duniani ni siku special sana. Sana sana mimi nikishiriki kama kwenye tukio kama hili, naongeleaga sana sana kwenye upande wa jinsi ninavyoelimisha wanawake kujitegemea, kukimbizana na hizi kama ni fursa. Kama nilivyoongea mimi naongelea sana kwenye upande wa fursa, naelimisha kwenye swala la kujiajiri. Unaweza ukajikwamua kama mama ukaondoka kwenye hali ile ya kutegemea kila kitu.
Okay, pengine labda unaweza labda ukaniambia labda pengine ni marafiki wangapi ambao umewakumbuka kwa siku ya leo ukaja nao kufurahia?
Okay. Kwa siku ya leo marafiki ambao nimewakumbuka, nilimpigia, kuna rafiki yangu anaitwa Magdalena, akaniambia nakuja na yuko njiani anakuja. Lakini pia kuna rafiki yangu mwingine Tulina, niko naye hapa, nimekuja kusherehekea naye siku ya wanawake duniani. Na kuna mwingine nimempigia anaitwa Cecilia Constantini, ni mtu ambaye pia amejulikana sana kwa Instagram, sawa. Ni mwanamke ambaye ni mpambanaji sana sana sana. Kwa hiyo na yeye pia nimempigia, yuko njiani anakuja. Kwa hiyo ni siku yetu, lazima tuifurahie.
Neno ambalo umewatakia kwa siku ya leo ni neno gani labda?
Neno ambalo nimewatakia, natamani wakawe wanawake wa nguvu. Yaani wakabadilishe maisha ya watu wengi sana, kwa sababu sisi tunadili na wanawake wengi.
Mpenzi mtazamaji wa J5 TV online, hayo ndio mazungumzo ambao ni wanawake ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo ya kimataifa ya wanawake inayojulikana kama Superwoman. Mimi ni Joyce Gabriel, nikutakie siku njema.